Reka dutangire dushimira Imana
Acha tuanze na shukrani kwa Mungu,
kuko Imana iduhaye umwanya wo guhagarara aha ngaha.
kwa kuwa Mungu ametupa muda wa kuweza kusimama hapa mbele zenu.
Si akamenyero
Si kama kawaida ama zoezi
guterana gutya
kujumuika kama na hivi,
cyangwa se kubona uraryamye urabyutse uraje,
au kuona unalala na kuamka baadaye unakuja hapa kanisani.
ni kubw'Imana,
Ni kwa sababu ya neema ya Mungu, ni kwa uwezo wa Mungu, ni kwa sababu kuna uwezo wa Mungu.
ni kubw'imbaraga z'Imana, ni kubw'ububasha bw'Imana. Nico gituma umuntu azabasha kubyuka akagenda,
Ndio maana inasababisha mtu anaweza kulala na kuamka na anatembea baadaye, na baadaye unakuja kwenye nyumba ya Mungu.
umuntu akaza mu nzu y'Imana. Kuri ubwo ngubwo Imana yatubashishije twese,
Kuona Mungu sote ametuwezesha,
tukaba twabyutse twese,
tumeweza kuamka sote
tukabasha gushyira ibirenge byacu mu nzira tukaza tukagera mu nzu y'Imana.
na tumeona nyayo zetu zimefika nyumbani mwa Mungu.
Reka dushimire iyo Mana yakoze gutyo, Imana ishimwe.
Mungu wetu anastahili utukufu.
Icongeho turashima Imana ku by'Imana yadukoreye iki cyumweru.
Neno la pili, tunashukuru Mungu kwa yale matendo yake makubwa ambayo ameyatenda kwa hii juma jana ambayo inaisha.
Twumvise inkuru z'abacu bari ikindi uko babohowe,
Tumesikia habari ya kuwa ndugu zetu ambao walikuwa wanafungwa huko Kindu wamefunguliwa.
byari biduteye umubabaro mwinshi mu mutima,
Hapo tulikuwa tunasononeka mioyoni mwetu kabisa.
tukibaza ngo si ibintu ni gute Imana yanje,
Tulikuwa tunajiswali haya maneno ambayo yanatokea namna gani Mungu?
ibintu byo kubohwa buri munsi tuzogere dute Mana?
Eti watu wanafungiwa kila wakati, Mungu tufanye nini?
Ariko Imana tuzadusenga,
Lakini huyu Mungu ambaye tunayemuomba, Mungu amesikia dua zetu.
Imana yarumvise. Imana ishimwe cyane ko abasore babohowe.
Asante kwa Mungu kwa kuwa hao wote wamefunguliwa.
Hari abandi twumvise hariya bazamuka misozi ya Rurambo,
Kuna wengine wa ndugu ambao tulisikia wakiwa wakipanda hiyo milima kwenda Rurambo, nao kuona wamefunguliwa.
Imana nabo yarababohoye, nabyo dushima Imana bikoze gutyo, Imana ishimwe.
Kwa hayo yote tunashukuru Mungu kuona ametenda hayo.
Icongeyeho nibyo twumvise hejuru ya Nsabigaba,
Neno lingine kwa zile habari za ndugu Nsabigaba,
twese twari tuzi ahantu ari,
sisi sote tulikuwa tunajua mahali ambapo alikuwa anafungiwa.
ni ahantu umuntu wese atashobora kumuvugisha,
Ni mahali ambapo hairuhusiwe kila mtu yeyote kumzungumza.
n'inshuti yiwe ya bugufi itashobora kumuvugishaga,
Hata rafiki yake wa karibu hangelikuwa na hiyo ruhusa ya kumzungumza.
ntitwari dufite ubwo bubasha.
Hatukukuwa na hiyo uwezo.
Ariko ku munsi w'ejo twazukiye ku nkuru nziza
Lakini jana sisi sote tulisikia habari nzuri.
yuko yageze ahantu abantu bamuvugisha.
Amefika mahali ambapo watu wote wanaruhusiwa kumzungumza.
Haleluya!
Amena.
Utaraboheshereza umuntu hariya hantu
Kama wewe labda mtu wako hajafunga mahali hapo.
ntazamenya uburemere, no gupfa kuvugana nawe gusa
Hapo tukisikia tu mnaongea na yeye.
ibyo birahagije,
Hiyo kwako kabisa unasikia moyo wako unatosheka.
bituma umutima wikamunda.
Hapo unasikia moyo wako unaanza kufarijika.
Ariko iyo utavugisha umuntu wawe aboshe,
Kama hauzungumuze mtu wako ambaye anapatikana korokoroni,
harya bashirake bari
kama vile ndugu Shirake mahali ambapo walikuwa,
uza wumva umutima uhagaze cyane.
unasikia moyo wako hauna na amani kabisa.
Kuba Imana yamukuye hariya
Kuona Mungu amemtosha mahali hapo, na Mungu amemuweka mahali ambapo anaweza kuzungumza na watu wote.
ikamugeza hariya ari abasha kuvugishwa, iyo Mana tuyigarurira icubahiro cyinshi cyane,
Mungu wetu tunamrudishia utukufu wake,
kandi turayizeye kuko
na tunaamini huyu Mungu wetu yale ambayo yanayosalia Mungu atayatenda.
n'ibisigaye izabikora. Reka tugaruke tuganire ijambo ry'Imana,
Acha turudi basi tuende kuzungumza neno la Mungu.
dusome hano muri Kuva,
Tunaenda kwa usomi wa kitabu cha Kutoka.
ni Kuva
Kutoka
ni ibice 33.
sura yake ya 33.
Ba David babangutse gusoma basome
Davidi atatusaidia kwa usomi kwa haraka.
33,
33
ni ku murongo wa mbere ugeze ku wa gatatu,
mstari wake wa kwanza unaanza usomi hapo hadi mstari wake wa 3.
urasubira uje gusoma wa 15.
Hapo tutaruka tutaingia kwa mstari wake wa 15.
Uwundi nawe arasoma Abaheburayo
Mwingine naye atakuja kutusaidia kusoma kitabu cha Waebrania
igice ca mbere umurongo wa 14.
sura hiyo yake ya kwanza na mstari wa 14.
Uwundi nawe arasoma, Felicien arasoma aho ngaho tuvuye kuvuga.
Felicien yeye atachukua kitabu cha Waebrania ndiye atasoma sura yake ya kwanza mstari wa 14.
Rugamba bari kumwe nawe arasoma Yohana
Ndugu Rugamba naye atatusaidia kusoma kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu,
Yohana ni ibice 14 umurongo wa 6.
sura yake ya 14 mstari wake wa 6.
David arasura asome Ufunuo
David atakuya kumalizia usomi wetu kwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana
umurongo w'8 kugeza ku w'9 gusa.
sura yake
Sene nahavuze. 22
22 mstari wa 8.
Mstari w'8 n'uw'icenda.
Unafikisha mstari wa 9 kwa Ufunuo wa Yohana.
Nubwo tuhasoma ari henshi ariko ntabwo byenda dutinda muri ibyo ngibyo,
Ingalau tunasoma fasi nyingi, lakini hatutakawia hapo.
ni ukugira ngo ariho mwumva. Karibu gusoma.
Ni kwamba tuweze kusikia vizuri sote. Karibu kwa msomaji wa kwanza.
Kuva 33 no ku murongo wa mbere, Uwiteka abwira Mose ati: genda uvane ino n'abantu wakuye mu gihugu cya Egiputa, ubajane mu gihugu narahiye Aburahamu na Isaka na Yakobo nti: nzagiha urubyaro rwawe. Nanje ndatuma marayika akuja imbere, kandi nzirukanamo Abanyakanani n'Abamori n'Abaheti n'Abaferizi n'Abahivi n'Abayebusi. Muje mu gihugu cy'amata n'ubuki, kuko ntazaba hagati muri mwe mujayo, kuko muri ubwo bwoko butagonda ijosi ntabarimburira mu nzira. Amen. Ku murongo wa 15, Mose aramubwira ati: ubwawe nutajana natwe tudukura ino, ikizamenyekanya yuko nje n'ubwoko bwawe twakugiriyeho umugisha niki? Si uko ujana natwe bigatuma nje n'ubwoko bwawe dutandukanywa n'amahanga yose yo mu isi. Mwakira ijambo ry'Imana.
Amen.
Karibu wongera.
Karibu Felicien.
Abaheburayo igice cya mbere umurongo wa 14 aravuze ngo: mbese abamarayika bose si imyuka iyikorera intumwa gukora umurimo wo gufasha abazaragwa agakiza?
Dusome Yohana 14 no kuri 6, haravuze ngo Yesu aramubwira ati: "Nije nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawuja kwa Data ntamujanye." Amen.
Amen. Karibu tena kwa Ufunuo.
Ibyahishuwe 22 umurongo w'8 n'uw'icenda. Jewe Yohana numvise ibyo kandi ndabireba. Maze kubyumva no kubireba, nikubita hasi imbere y'ibirenge bya marayika wabinyeretse kugira ngo muramye. Ariko arambwira ati: reka, ndi imbata mugenzi wawe kandi ndi mugenzi wa bene so b'abahanuzi n'uwabitondera amagambo y'iki gitabo. Imana abe ari yo uramya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ayo niyo magambo natekereje kuko ariyo tuganira
Haya ndiyo maneno nimetafakari tuweze kuyazungumza
muri kino gitondo c'uno munsi wa none.
kwa hii asubuhi ya siku ya leo.
Guhitamo neza
Kuamua vizuri
uwo dukwiriye kujana mu rugendo rwo kuja mu ijuru.
ni nani tutatembea naye katika msafara wa kwenda mbinguni.
Guhitamo neza,
Kuamua vizuri ama kuchagua vizuri.
guhitamo kuza kuba mu nzira zibiri.
Hii inakuwa katika njia mbili ama mashanga njia.
Ugahitamo neza
Unachagua vizuri
umuntu mwojana mu rugenzi
ni nani mtakwenda naye katika safari,
akagushorera,
anakuongoza,
akazokugeza mu bugingo bw'iteka.
anakufikisha katika uzima wa milele.
Twovuga makeya,
Labda tunaweza kuzungumzia machache hapo.
naho ngaho gusa nako kajambo gatoya gusa tuvuze,
Ni hiyo neno tu fupi ambayo tunasema
guhitamo uwo tushorerana kugira ngo tuje mu ijuru.
kuamua ama kuchagua ni nani ambaye tutaambatana naye katika msafara wa kwenda mbinguni.
Ijambo guhitamo,
Neno kuchagua
haba hari ibintu bibiri imbere yawe,
yamaanisha kama mbele zako kuna vitu viwili.
haba hari inzira zibiri,
Hapo yamaanisha kama kuna njia mbili
cyangwa se haba hari abantu babiri,
au labda kuna watu wawili.
hari uburyo bubiri.
Kuna njia mbili.
Aho ngaho sasa hakagusaba ngo uhitemo.
Hapo sasa wewe ni jukumu yako kuchagua ni nani.
Imana yagiriye mu muntu,
Jinsi Mungu alivyomuumba mwanadamu.
Imusigira ikintu c'ubushake
Mungu akamwachia mtu uhuru wa kuchagua,
wo gutoranya ico ari bukore.
ili achague ni nini atakayoifanya.
No mu rugenzi rwo kuja mu ijuru
Hata katika safari yetu ya kwenda mbinguni, hapo sisi wenyewe tunachagua.
tuza dutoranya. Hariho inzira ijana mu irimbukiro,
Kuna njia ya kwenda huko kuangamia na kuna njia ya kwenda katika uzima.
hari n'inzira ija mu bugingo. Imana igashira izo nzira zombi imbere yawe,
Mungu anaweka hizo njia mbili mbele zetu.
wenyine ugahitamo inzira ikunogeye.
Ni wewe sasa kuamua ni njia gani ambayo utaiendea.
Guhitamo ni bushake bw'umuntu.
Hiyo ni uamuzi wa mtu peke yake.
Ubu ngubu dufite abagenzi benshi,
Hapa leo tunakuwa na wasafiri wengi.
turi mu kugira abantu baja mu Minembwe benshi.
Tunakuwa na watu wa kwenda Minembwe, watu wengi.
Hano turi kumwe na pasiteri twicaranye hano.
Hapa tunakuwa miongoni mwetu tuna pastor.
Uwo nguwo afite urugenzi rwo kuja mu Minembwe,
Yeye shabaha yake na lengo lake ni kwenda Minembwe.
ariko sasa uburyo bwo kugenda ngo azogere mu Minembwe
Lakini ni namna gani atafanya kufikia Minembwe?
niwe wihitiramo.
Ni yeye kwa uamuzi wake peke yake.
Tuvuge hari inzira y'imodoka iri mu kuba,
Kuna njia ya kwenda na gari.
ukika Ibuvira, amara ukika Ibuvira ukazamuka imisozi,
Unatoka hapo unafika Uvira, unapanda milima.
wogenda ukagera mu Minembwe.
Hapo unaweza kwenda unafika Minembwe.
Hakaba n'iyindi nzira
Hakuna na njia nyingine ambayo tunaipitia, njia ya anga ya ndege.
y'indege. Iyo nzira y'indege
Njia ya ndege ya anga
irasaba garama nyinshi.
hii inaomba gharama nyingi,
Noneho umuntu gutanga amafaranga menshi y'umurengera,
kutoa pesa nyingi ambazo wewe peke unaona kani nyingi.
noneho agahitamo
Yeye sasa ni uamuzi wake.
iriya ifite amafaranga makeya,
Hii inaomba gharama kidogo, pesa kidogo.
zenda arabona irimo n'ingorane imbere
Labda huko njiani muna magumu,
mu nzira, yoshobora guhuramwo n'ibisitaza,
labda anaweza kukuta vikwazo njiani, labda maadui wanaweza kuwa huko njiani, wale ambao kila wakati wanafunga njia na barabara.
yohuramwo n'abanzi ba coupeurs de route bo barahari. Ariko agatekereza iyi nzira y'indege
Lakini njia ya anga ya ndege
ni inzira ibangutse,
ni njia ambayo ni nyepesi kwa kuendea,
ni iminota ukaba urashitse,
ni dakika kidogo hapo unajifika Minembwe.
45 ngo yashitse.
Dakika 45 hapo tayari unafika Minembwe.
Umuntu mwari mwicaranye kera ngo yashitse.
Mtu ambaye mlikuwa naye hapo Bukavu na anakuambia kama tayari nafika Minembwe.
Urumva iyo nzira iroroshe,
Hiyo njia kwetu ni rahisi kuipitia, lakini hii inaomba gharama nyingi kwa kuipitia.
ariko igasaba garama nyinshi. Rero hagasigara amahitamo y'umuntu.
Hapo sasa wanaachia mtu uamuzi wake.
Umuntu wenyine agahitamo ishobora kumujana neza ikamugeza mu Minembwe neza.
Mtu yeye peke anaamua ni njia gani nitaifikia nipite Minembwe.
Natwe mu nzira zo kuja mu ijuru,
Na sisi njia ya kwenda mbinguni, njia huko ni mbili nazo.
inzira ni zibiri. Hari inzira izijana abantu ikabageza mu irimbukiro,
Kuna njia ambayo watu wanaipitia wanakwenda kuangamia.
hariho n'indi nzira ishobora kujana umuntu ikamugeza mu bugingo.
Kuna njia nyingine ambayo itakupeleka na inakuingiza katika uzima.
Reka tuje mu ijambo ryacu twasomye.
Acha tuingie kwa neno letu la siku ambayo tumelisoma.
Aya ni amagambo twasomye ya Mose hano mu gitabo ca Kuva,
Hizi ni habari za Musa ambazo tulizisoma katika kitabu cha Kutoka.
ikiganiro ca Mose n'Imana,
Ni mazungumzo ya Musa na Mungu,
ikiganiro c'abantu babiri.
mazungumzo ya watu wawili.
Mose aganira n'Uwiteka.
Musa anamzungumza na Mungu.
Mose turamuzi,
Musa sisi sote tunaelewa habari zake.
tuzi amavuka ya Mose,
Tunajua gisi Musa alizaliwa.
uburyo yavutsemwo,
Namna gani Musa alizaliwa.
ubwo buryo yavutsemwo buryoranye.
Na alizaliwa wakati wa shida.
Yavutse mu gihe kigoye,
Alizaliwa wakati wa magumu nyingi.
mu gihe bari bahiga abana b'abahungu bose ngo bicwe.
Wakati walikuwa wakiua watoto wote wa kianaume.
Nyina agerageza guhisha,
Mama mzazi akapima kwenda kumuficha.
agenda kurererwa kwa Farawo,
Akaenda kalelewa kwa mfalme Farao.
aca mu bikomeye, ageze igihe cyo guhunga kwa Farawo aragenda,
Akafika wakati tena wa kukimbia kwa Farao, akaenda.
agera igihe cyo gusubira kongera kugaruka.
Akakuwa tena na wakati tena wa kurudi kwa Farao.
Mose yaciye mu bihe bitatu bikomeye.
Musa alipitia vipindi vitatu vigumu.
Icya mbere,
Kipindi cha kwanza alichokipitia Musa,
ubuzima bwa Mose avuka
maisha yake ya kuzaliwa,
agahungira kugeza ageze i Mediyani.
na wakati alikimbia hadi alipofika Mediani.
Avuye Misiri arahunga aragenda.
Wakati alitoka Misri na kukimbia akafika Midian.
Ubwo ni ubuzima yabayemwo.
Hicho ni kipindi cha maisha yake ya kwanza aliyoyapitia.
Aruharaga yarahunga.
Na akakimbia kabisa wakati aligairi hapo.
Ubuzima bwa kabiri yabayemwo,
Maisha yake kipindi cha pili
niyo yari yaragiye iriya kwa sebukwe
ni wakati alikuwa kwa baba mkwe yake huko.
Midiyani aho yari atuye.
Hapo Midiani baba mkwe yake alikuwa.
Ico gipindi naco yakigizemo imyaka 40.
Hicho kipindi kikamkamata muda wa miaka 40.
Agira ikindi gipindi cyo kuzogaruka agaruka kwa Farao,
Akawa tena na kipindi cha kurudi tena kwa Farao.
indi myaka 40
Ingine miaka tena 40
kugeza umunsi apfuye.
hadi siku yake ya kufa.
Umuntu mu buzima
Mtu katika maisha yake anakuwa na vipindi vitatu vya maisha.
agiramo ibice bitatu. Ibyo byose umuntu agomba kubicamo nk'ibi ngibi Mose yaciyemo.
Haya yote yanajumuika, mtu yeyote ayapitie.
Iyo umuntu avuka,
Wakati mtu anazaliwa,
uravuka ntaco uzi,
unajua unazaliwa haujue kitu.
ntuzi ibihari bibi,
Haujue mabaya yako, maovu.
ntuzi ibyiza bihari,
Haujue kutofautisha mazuri yenye kuwa hapo.
kuko nk'uko Mose yavutse.
Kama vile Musa naye alizaliwa.
Ariko Mose ahaye akura,
Lakini wakati Musa alikwenda kikomaa, wakati mama mzazi yake ndiye alikuwa akimlea,
ahaye arerwa na nyina, naho ni ho yatangira ishuri rya mbere.
hapo ndipo alianza masomo yake ya kwanza.
Bivuga ngo ubuzima bwacu tuzatubutangira ku babyeyi bacu batubyara.
Maisha yetu ya kwanza tunaipata kupitia wazazi wetu.
Umwigisha mukuru w'ubuzima bwacu ni ababyeyi batubyara.
Mwalimu mkubwa ambaye anatufundisha ni wazazi ambao wametuzaa.
Umubyeyi yakubyaye
Wazazi wanapokuzaa, ni yeye ambaye anakulea,
ni we ugukuza, ni we ukumenyesha ikibi n'iciza.
ni yeye ambaye anakuambia mtoto, hiki kitu ni kibaya ama ni kizuri.
Mose akura aho ngaho ari kumwe na nyina,
Wakati Musa alikuwa ngali tu na mama yake,
nyina yaramukuwakura umuntu yose umwana akazamuguma kumukora mu mutwe,
gisi mtoto ananyonya na mama akianza kumbembeleza hata kukumubusa,
ukuga umenye ko utari umuntu wo muri Egiputa.
alikuwa anamwambia haya maneno, jua mtoto wangu, wewe si mtu wa Misri.
Amukorakoraho umwana ahaye yumva ata mu gutwi.
Na mtoto hiyo wakati alikuwa tayari anasikiliza na weka.
Aba muri ubwo buzima bwo kwigishwa na nyina buratambuka,
Hiyo mafundisho ya mama yake yakawa na kiwango, akapita.
agera mu buzima bwo kwigishwa n'abandi hanze.
Akafikia kiwango ya kufundishwa na wengine hapo nje.
Yigishwa na Farawo, yigishwa iby'ubwami.
Hapo kwa Farao akamfundisha mafundisho ya kifalme.
Iyo turi mu isi,
Wakati tunapoishi duniani,
ababyeyi bamaze kudushitsa hano hanze,
wakati wazazi wanatulea na kutuacha hapo nje,
abantu batangira kutwigisha,
watu dunia nayo inaanza kutuletea masomo.
bakatwigisha ngo iki ni kibi,
Dunia inaanza kutufundisha hiki kitu ni kibaya, hiki ni kizuri.
iki ni ciza, dore uko baza bategeka,
Angalia gisi wanaongoza.
dore ikibi, dore iciza, kora ikibi, ikora iciza, ureka ikibi.
Anaangalia hii ni kizuri, acha kutumika, hiki ni kibaya, anaamua kufanya hivi.
Bikagera igihe
Inafikia hatua
wamaraze kumenya ikibi uza ugihunga,
wakati unajua kibaya kabisa na maovu ni kukimbia.
uza ugera igihe ugahunga icyagiye kibi.
Unajua kibaya ama maovu na yakimbia.
Nka kwa kundi Mose yageze igihe arahunga,
Kama vile Musa alifikia ile kipindi cha kukimbia akaenda Midian.
ahungira i Midiyani. Ico gihe kiza kigera mu buzima ugatangira guhunga.
Hicho kipindi kinafika ndani ya maisha na mtu anakimbia.
Umukristo azatangira guhunga icaha,
Mkristo anaanza kukimbia dhambi.
ukagera ikindi gihe ukagaruka ugatangira noneho kurwana n'icaha.
Kuna wakati tena unarudi unaanza kusimama na kugombana na dhambi.
Ibyo ni ibihe bitatu umuntu azagenda agacamwo.
Hivyo ni vipindi vitatu vya maisha kila mtu yeyote anapitia.
Waba umeze ute,
Angalau wewe ni nani?
numva ukomeye, nimba woroheje,
Angalau wewe unaweza kuwa na heshima fulani. Angalau wewe unaweza kuwa mtu wa kudharauliwa.
umunyacubahiro, umunyacubahiro gikeya,
Ikawa wewe unaweza kuwa mtu wa heshima. Wewe hauwezi kuwa na heshima
mu rugenzi rwo kuja mu ijuru,
katika msafara wa kwenda mbinguni.
duca muri ibyo byose.
Unapitia hayo yote ambayo tunasema.
Umuririmbyi yaravuze ngo nyura mu misozi, nyura mu mataba, aho hose ngo niko hazarusha umutima,
Mwimbaji anasema tunapita kwenye milima na tunapitia mabonde. Hayo yote ndipo moyo inapata kuchoka.
tuzatuhanyura.
Hapo tunapitia hiyo njia.
Rero Mose n'ubwo buzima yaciyemo.
Musa hiyo maisha aliipitia.
Iyo Imana ishaka kugira ukomeye,
Kama Mungu anapenda kukuimarisha wewe na kukutia mtu wa heshima, kama Mungu anapenda kukupatia heshima, unapita katika mambo mazito.
Imana ishaka kugira ukomeye, uzuca mu bikomeye, uzuca mu bikomeye.
Unapita katika mazito.
Mose yaciye mu bikomeye,
Musa alipitia katika mazito.
Uburyo yavutse byari bikomeye,
Namna Musa alizaliwa hiyo wakati ilikuwa shida,
ariko nanone yarwanye intambara zikomeye,
lakini yeye alivipiga vita vizito, na yeye pamoja na Mungu akapata ushindi.
arazitsinda kuko yari kumwe n'Imana. Imana ishimwe cyane.
Mungu wa mbinguni asifiwe.
Aha
Mahali ambapo tumesoma
twasomye ikiganiro ciwe n'Uwiteka.
mazungumzo yake na Mungu peke yake,
Ni igihe bari bageze mu butayu,
ni wakati walipofika kwenye jangwa,
bamaze kugera mu butayu,
wakati walipitia jangwa kabisa,
Mose yahoraga agenda kubonana n'Imana.
Musa alikuwa anakwenda kumzungumza Mungu.
Byari bimenyerewe ko azagenda kubonana n'Imana.
Ilikuwa kawaida, taifa lote lilijua kama Musa anaenda kuzungumza na Mungu.
Bageze mu nzira,
Wakati walifika njiani,
arazamuka ku musozi kuko byari bisanzwe,
alipanda kwenye mlima kama vile kawaida.
arazamuka aja i Sinayi.
Alifika kwa mlima wa Sinai.
Washitse ngo yagize iminsi 40
Wakati alifika hapa akafanya siku 40
n'amajoro 40
na usiku pia 40.
atuye ari aho ngaho, abantu bategereje kuko azogaruka mu ngando.
Yeye alikuwa hapo, watu walikuwa wakimchunga kama tarudi kwenye maskana mahema.
Ngo abantu babonye atinze,
Wakati watu waliona Musa na kawia huko,
noneho ntibimeze kuko byari bimeze,
haikukuwa kama vile zoezi ambao walikuwa wanajua.
bahindukira na Aroni.
Wakamgeukia Haruni.
Aroni mugenzi wa Mose, uwo ni wari ufatikanyije na Mose,
Haruni ndugu yake na Musa, ni yeye ambaye alikuwa akiambatana na Musa katika safari.
baramuhindukirana,
Wakamgeukia Haruni, wakamwambia Haruni,
baramubwira ngo ko Mose yatinze,
ona Musa amekawia.
yatinze
Musa amekawia
iminsi 40
siku 40
n'amajoro 40
na usiku mara 40 pia hatumuone.
tutamubona, byagenze gute?
Je, imekuwaje?
Uko tubonye twebwe,
Sisi vile tunavyoamua,
uturemere igishushanyo.
wewe utufanyizie sanamu hapa.
Imana iturinde kwibagirwa.
Mungu atuhurumie tusiwe tunasahau.
Hashize akanya gato gusa baribagiwe,
Muda kitambo tu wakasahau.
bibagirwa iby'Imana yabakoreye ibakura mu Giputa,
Wakasahau yale yote ambayo Mungu amewatendea kutoka katika Misri.
bibagirwa ibitangaza Imana yagiye ibakorera ni byinshi,
Wakasahau zile ajabu zote za Mungu alizowafanyizia.
baribagirwa.
Wakasahau.
Bati Mose ko yatinze, dukorera igishushanyo, ico gishushanyo noneho hari ico duhindura Imana tugisenge.
Wakamwambia Haruni, mbona Musa anakawia? Tuumbie sanamu. Na hii sanamu tutaifanya Mungu na tunaiabudu.
Aroni adatinze
Kuona gisi Musa anakawia, ama Haruni naye bila kukawia
aravuga ati ibyo muvuze nibyo.
akasema hii ambayo mnasema inaweza kuwa kweli.
Ngo bakatura amaherene yabo n'impeta zabo,
Wakaanza kutosha pete na maherene zao ambazo walikuwa wanavaa na vigugu vyote,
abacurira ngo igishushanyo gisa n'ikimasa,
akawatengenezea ndama.
ngo baragisenga baravuga ngo iyi niyo Mana dukuye mu Giputa,
Wakaanza kuomba, huyu ndiye Mungu ambaye ametutosha katika Misri.
iyi niyo Mana yadukuye mu Giputa.
Hii ndiye Mungu ambaye ametutosha Misri.
Imana itubabarire cyane.
Mungu atuhurumie sana.
Bibagirwa ibyo Imana yabakoreye.
Kusahau yale Mungu ambaye amewatendea.
Mutekereze bya byago 10 byabaye hariya muri Egiputa,
Kumbuka ile mapigo 10 ambayo imewapiga Misri.
ariko iwabo ho hari amahoro.
Kwao wao walikuwa na amani.
Mwibuke ingene imfura zose zapfuye n'imfura z'ibitungwa zigapfa,
Kumbuka gisi wazaliwa wa kwanza hata katika wanyama wote walikufa.
Imana ikabakora ibyo bitangaza,
Mungu akafanya hizo ajabu zote.
ariko baja kuvuga ngo iyi niyo Mana yadukuye mu Giputa.
Wote wakaanza angalia ile ndama, sema ndiyo Mungu ambaye amewatosha katika Misri.
Uwotekereza nko muri twebwe yobagaye,
Kama mtu kama sisi ukitafakari hayo unaweza kuwagairi.
natwe niko biri mu kumera ubu ngubu.
Na sisi ndivyo inatufikia kwa kipindi hiki.
Abantu bari mu kwibagirwa ibyo Imana bakoreye,
Watu wanasahau yale ambayo Mungu amewatendea.
bakagaruka bakigendera mu by'isi.
Watu wanarudi tena katika mambo ya kidunia.
Dukomeze mu byo kwinezeza.
Tuanze tu kujifurahisha tubaki.
Bazi Yesu icyo yakoze.
Wanajua na nini Yesu aliyetenda kwao.
Imana itubabarire.
Mungu wa mbinguni atuhurumie.
Aroni naramutekereje, uyu mugabo
Haruni, kwangu mimi nilitafakari juu ya Haruni nikasema huyu baba, huyu mtu ambaye alikuwa ni mwongozi kabisa, naye hakuwa anajua.
wari umuyobozi, nawe ntiyarabizi. Aroni yarabizi.
Haruni alikuwa anajua.
Aroni ni mugani wacu twebwe abakristo, abayobozi.
Haruni ni mfano wetu kama waongozi, viongozi.
Abayobozi. Hari igihe abakristo bokugomera,
Kuna wakati Wakristo wanaweza kufanya mgomo kabisa.
Uzi ubushake bw'Imana,
Wewe unajua mapenzi ya Mungu, lakini Wakristo wanafanya mgomo
ariko abakristo bakakugomera ca kindi bashaka gukora nubwo atari cyiza,
ile ambao wanapenda kufanya angalau si nzuri.
ukavuga ngo reka ndwikureho mbemerere.
Unasema acha basi niwaachie wafanye mapenzi yao.
Abakozi bagira intege nkeya.
Wale viongozi ambao wanakuwa wadhaifu.
Yari umukozi kimwe na Mose,
Mtumishi kama Musa
yari umuyobozi kimwe na Mose,
alikuwa kiongozi kama vile Musa,
ariko agira intege nkeya,
akawa na udhaifu,
yumvira abantu,
akawatii watu kuliko kumtii Mungu, akawatengenezea sanamu.
abacurira ikigirwamana. Iryo ni isomo kuri twebwe abakozi b'Imana.
Hiyo ni somo kwetu kama watumishi wa Mungu.
Ntitugomba kwemera ikintu cyose kitajanye n'ubushake bw'Imana,
Haitupaswi kuitika kitu chote ambacho hakiambatana na mapenzi ya Mungu.
nubwo bigoye, nubwo abantu bobikenera ngo ayeye ni ibi ngibi nibyo dukora.
Angalau watu wanaweza kupenda hayo.
Tugomba kwanga ubushake butari ubw'Imana.
Viongozi tuwe tunakataa yale ambayo si mapenzi ya Mungu.
Yarabizi neza,
Wale ambao wanajua vizuri,
ariko arabibemerera.
akawaitikia tu watu.
Bamaze kubikora,
Wakati walimaliza kufanya hayo, Mungu wa mbinguni akasikia kana akawaona.
Imana mu ijuru irabibona. Imana ntacyo itabona.
Mungu hawezi kumficha kitu.
Ibyo dukora turi mu mwijima,
Yale ambayo tunafanya katika giza huko,
birya twibwira ngo ko turabikora turi twenyine,
unadhani kama unatenda ni wewe peke yako huko?
nta wundi muntu uhaye umbona.
Unadhani kama hakuna mwingine mtu ambaye anakuona?
Ijisho ry'Uwiteka ko rirakureba,
Jicho la Mungu linakuona mahali popote.
ijisho ry'Uwiteka ko rirakureba.
Jicho la Mungu linakuona.
Waba uri wenyine,
Angalau unaweza kuwa peke yako.
ibyo ukora ijisho ry'Imana ko rirakureba.
Yale ambayo unayoyatenda, jicho la Mungu ni kwako, linakuona.
Mose ibyo yakoze ibyo ngibyo,
Musa wakati alitenda hayo,
nako Aroni yakoze ibyo ngibyo,
wakati Haruni alitenda hayo,
ijisho ry'Uwiteka ryariko rimureba.
jicho la Mungu lilikuwa likimuona.
Ahita abwira Mose, Musa we, uzi ibyabaye?
Akamwambia Musa, Musa, je, Mungu ndiye anamwambia unajua yale ambayo yamefanyika?
Uzi ibyabaye?
Unajua yale ambayo yanafanyika huko?
Tabara, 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 ibintu byacitse.
Wende kwa haraka kabisa. Haraka, mambo yameharibika huko.
Amubwiye izo nkuru tuvuye kuvuga.
Akasema hizi habari zote ambazo tunaweza kuzisema.
Aroni yabacuriye igishushanyo,
Tazama, tayari Musa amefanya sanamu na watu wanaanza kuiabudu na wanaanza kumsema sasa ndiye Mungu ambaye amewatosha Misri.
batangiye kugisenga ngo iyi niyo Mana yadukuye mu Giputa. Igitangaza cyabaye,
Ajabu imekuwa huko Musa.
Imana irabizi byose ibyo dukora.
Mungu anajua yale yote ambayo tunayoyatenda.
Imana irabizi ibyo uzi ukora uri wenyine.
Mungu anajua yale matendo yako unayoyafanya kwa upekee.
Ibyo twakora twese iratuzi uko tungana,
Sisi sote gisi tulivyo, Mungu anajua.
iratuzi ndetse ikamenya n'imisatsi yacu uko ingana ku mitwe yacu.
Mungu anajua hata nywele zenye kuwa kwenye kichwa chetu hesabu.
Izi uko imisatsi ingana,
Anajua hesabu ya nywele zetu.
imenya imisatsi uko ingana,
Yeye ambaye anajua hesabu ya nywele zetu.
yananirwa kumenya ibyo uzi ukora uri wenyine.
Je, namna gani hawezi kujua ile ambayo unafanya kwa uficho?
Ngo abantu ntibanduzi,
Au unasema watu hawanioni?
abantu ntibahaye bambona.
Watu hawanioni hapa.
Imana izitubona muri byose.
Mungu yeye anatuona katika yote.
Amaze kubibwira Mose,
Wakati Mungu alimwambia Musa hivyo,
Mose arahagarara nk'umukozi w'Imana.
Musa akasimama kama vile mtumishi wa Mungu.
Haleluya!
Amena.
Arahagarara nk'umugabo,
Akasimama kama vile mwanaume.
arahagarara nk'umukozi w'Imana.
Akasimama kama vile mtumishi wa Mungu.
Aravuga ati Imana,
Akasema, Mungu.
yari yavuze ati ngiye kubarimbura bose,
Hapo tayari Mungu alikuwa anaanza kusaka, ninaenda kuangamiza wote.
ati ndabarimbura bose,
Nitaangamiza wote.
sinoshobora kujana na bene bariya.
Siweze kutembea na watu kama na hawa.
Hari igihe Imana ishobora kuturakarira,
Kuna wakati Mungu anaweza kutukasirikia,
ariko abakozi b'Imana batega amaboko Imana ikigarura.
lakini watumishi wa Mungu wakinyosha mikono na Mungu anarehemu.
Haleluya!
Amena.
Abakozi b'Imana mugire mutega amaboko.
Watumishi wa Mungu tunyoshe mikono.
Ni nani aliye tayari
Ninde uri witeguye?
akazunguka shimo la maangamizi
Namara hagarare hari abantu bagiye kurimbukira ku rwobo, no kugira ngo batagwa mu rwobo babashe kubagarura.
ili watu wafikapo awazuie? Haleluya!
Amena.
Abakozi b'Imana muhagarare,
Watumishi wa Mungu tusimame.
tugume duteshe, twinginge Imana nyir'ijuru tubabarire.
Tukemeye, tumusie Mungu kuweza kuhurumia.
Mose, Uwiteka aravuga ati ndabarimbura,
Bwana akasema nitaangamiza,
ndabarimbura sinsiga n'umwe.
nitaangamiza, sitaacha hata mmoja.
Mose atega amaboko atoya,
Musa akasimama mbele za Mungu akinyosha mikono, akasema Mungu wajua, Ukiwaangamiza hawa wote,
urabizi Imana, Nubarimbura, Abanyegiputa bazovuga ngo Imana yawe yananiwe kubajana ngo ibashitse.
wale wa Misri watasema Mungu wao ameshindwa kuwafikisha.
Nico gituma yabakuye ino kugira ngo izabarimbure.
Ndiyo maana aliwatosha hapa akaenda kuangamizia ndani ya jangwa.
Yitanga umugambi w'Imana yari yavuze ngo irabarimbura.
Yeye Musa akasimama mbele ya mpango wa Mungu na Mungu hakuangamiza.
Imana irigarura.
Mungu akajirudisha yeye peke yake.
Imana ishimwe cyane.
Mungu wa mbinguni asifiwe.
Iyo dusenze, iyo dusenze Imana izayigarura kudukorera ibintu.
Kama tunaomba, kama tunaomba Mungu hujirudisha na atende kama vile kisirani kiko chake.
Hari igihe Imana ivuga ngo iki kintu kirahari,
Mungu anasema hii ipo.
yerekana ikintu kibi
Mungu anaonesha kitu kibaya
kigiye kugera ku bantu,
ambaye inaenda kuwatokea watu,
abantu bahaguruka basengera ca kintu,
na watu wakisimama wakiomba,
Imana ikigarura akavuga ngo singikoze biriya, kuko mwubashe mwumva ijwi ryanjye.
na Mungu hujizuiza na anasema sitafanya tena hivyo, kwa sababu ninawatii, nimesikia kilio chenu.
Abasabira imbabazi,
Akawaombea rehema Musa.
abasabira imbabazi,
Musa akaomba rehema kwa ajili ya taifa, na Mungu akawarehemu, na Mungu akajizuiza.
Imana irabababarira, irigarura. Amaze gushika mu bantu,
Wakati walifika kwenye watu,
yaramanukanye n'ibisate by'amabuye
alishuka akiwa na zile sheria kwenye majiwe
byanditseho amategeko y'Imana, ibyo bari baganiriye.
ambao kulikuwa kuandikiwa ile amri 10 za Mungu.
Yariho ibisate by'amabuye
Ile vipande mbili ya mawe,
biriho n'amasezerano y'Imana.
na hapo kulikuwa pia agano za Mungu.
Ibyo bisate by'amabuye batubwira ko ari ubutumwa bwiza cyangwa se ari isezerano risha n'isezerano rya kera.
Hii wanatuambia kama ni agano la kale na agano jipya.
Amanutse ngo ashika bikubita hasi.
Musa wakati alishuka na wakati aliona ile akaangusha, piga, kaipiga kwa sababu ya kisirani.
Kenshi uburakari ntibusohoza ubushake bw'Imana.
Mara nyingi kisirani akiweze kutimiza mapenzi ya Mungu.
Uburakari ntibusohoza ubushake bw'Imana.
Kisirani akiweze kutimiza mapenzi ya Mungu.
Ndetse yarashitse abantu benshi barapfa, ngo bagera ku 3000, bavuga ati mubiraremwo.
Na wakati alifika watu wengi walikufa. Karibuni watu 3,000 wakafa.
Yibagirwa ko yari yabasabiye imbabazi.
Naye akasahau kama tayari amekwisha kuomba rehema kwao.
Imana yigira imbabazi, abantu bonanirwa kutugirira imbabazi,
Mungu akawasikilia huruma. Watu wanaweza kushindwa kutuhurumia, lakini Mungu wa mbinguni yeye anaturehemu kila wakati.
ariko Imana yo itugirira imbabazi. Imana ishimwe cyane.
Mungu wa mbinguni asifiwe.
Ararakara cyane.
Musa naye akakasirika sana.
Uburakari si byiza ku bakristo.
Kisirani sio nzuri kwa Wakristo.
Uzohura n'ikibazo, wirinde muri bwa burakari.
Wakati wowote unapokutanana na shida, usikasirike na utende kwa haraka.
Ushobora gukora ibintu Bishobora gukora ibintu bitajanye n'ubushake bw'Imana.
Hapo unaweza kutenda kwa haraka na aufanye mapenzi ya Mungu.
Imana iramubwira ati rero ubwo nakubabariye,
Mungu akamwambia hivi, ni tayari nimekwisha kurehemu.
genda rero ushorere ubwoko ubujane,
Enenda basi ukaiongoze taifa la Israeli.
ubuvane hano,
Watoshe hapa,
ubajane mu gihugu narahiriye Abrahamu na Isaka na Yakobo,
waingize katika ile nchi ambayo nimeiapia Abrahamu na Isaka na Yakobo, kwamba nitawapatia uzao wao.
ko nzogeza urubyaro rwabo, Atariko nzoguheza marayika, ni we uzagushorera, kuko jewe
Lakini nitatuma malaika, ni yeye ambaye atakuongoza, kwa sababu mimi
ngize ngo njane nabo,
nikitembea pamoja na wao,
kuko ari ubwoko butagondwa ijosi butazabwumva,
kwa sababu ni watu wenye shingo ngumu hawasikie, ninaweza kuwamalizia njiani.
nobamarira mu nzira. Ati genda ujane na marayika.
Akamwambia kama nitatuma malaika ndiye tutaenda naye.
Tugeze ku ijambo twasomye.
Tunafika kwa neno ambao tumelisoma.
Genda ujane na marayika.
Enenda ukaende pamoja na malaika.
Mose abyumvise
Wakati Musa alisikia,
arabyanga, atujane natwe,
Musa akakataa. Akamwambia nitaenda, uende pamoja na mimi.
urajana natwe.
Uende pamoja na sisi.
Uwiteka aramubwira ngo wowe wenyine ubwawe turajana,
Bwana Mungu akamwambia Musa, wewe peke tutaenda pamoja na wewe.
wowe wenyine turajana,
Ni wewe ambaye tutatembea na wewe.
wenyine gusa, ariko ibo simbarimo,
Wewe Musa tu peke yako. Lakini wao siko miongoni mwao.
n'ihemba ryanje ryari hagati yabo ndarikuramo,
Na hema yangu ambayo ilikuwa miongoni mwao katikati nitaiondoa.
ndarikuramo.
Ndaondoa hema yangu.
Birakorwa, ikuramo rya hema irishira ku ruhande.
Na Mungu akafanya hivyo, hema yake akaiondoa akaitia pembeni.
Abantu basigaye bararangiriza iruhande, barirangiriza.
Watu walikuwa wakiitazama ikiwa pembeni yao.
Iyo twacumuye ku Mana, Imana iratwihorera, Imana ishira ku ruhande.
Kama tunamkosea Mungu, Mungu hutuachilia mara kwa mara, na Mungu anasimama pembeni yetu.
Ariko iyo twongeye tukagarukira Imana, Imana izitugarukira.
Lakini tunapomrudilia Mungu, na Mungu naye huturudi.
Mose aravuga ati, Imana yari yamubwiye ati wowe ubwawe turajana.
Tayari Mungu alimwambia Musa hivi, nitakwenda na wewe.
Ubwawe wenyine,
Wewe peke yako Musa,
ari wowe tujana, kuko utacumuye.
ni wewe tutatembea nawe, kwa sababu wewe haukunikosea.
Undi aramubwira ati nutajana naje, nutajana n'abantu, nushake naje umpanagure no mu gitabo cy'ubugingo.
Naye akamwambia kama utembee pamoja na sisi sote, na mimi basi niondoe katika kitabu chako cha uzima.
Mwumve kwitangira abandi.
Usikie gisi mtu anajitolea wengine.
Nutajana natwe, kuvuga ngo jewe jenyine,
Kama utembee nasi, kwamba mimi peke tu,
nutajana natwe, nushaka umpanagure no mu gitabo cy'ubugingo, ntaco nzoba kimaze.
kama utembee nasi uniondoe hata katika kitabu cha uzima, na mimi sina thamani tena kwako.
Imana irigarura.
Mungu akajizuiza tena pale.
Imana ishima cyane.
Mungu wa mbinguni asifiwe.
Irigarura, Imana irigarura.
Mungu tena akajizuiza, akajirudia.
Aravuga ati ndajana nawe.
Akamwambia nitatembea nawe,
Aravuga ati oya, ubwawe wenyine.
wewe peke yako tu.
Nirya twasomye kuri 15,
Mahala ambapo tumesoma mstari wa 15, wewe peke yako Mungu.
haravuze ngo ubwawe Mana. Naratekereje ngo ese
Mimi nimetekeleza hivi nikajiuliza,
niki gituma Mose
kwa nini Musa
yanze gushorerana
amekataa kutembea
kandi Uwiteka ari we wabivuze,
na Bwana ndiye alikuwa anaamuru vile?
yanze gushorerana na marayika ngo ari buzabayobora?
Alikataa kutembea na malaika ili malaika aweze kuwaongoza.
Ni impamvu nyabaki?
Ni sababu gani?
Naje gusanga
Nilikuja kugundua hapa
marayika ni ikiremwa nk'ibindi biremwa byose,
malaika ni ameumbwa kama vile wengine, ni kiumbe sawa viumbe vingine kama sisi watu.
ni ikiremwa nkatwe abantu. Harya twasomye
Mahala ambapo tumesoma
mu Baheburayo
kwa kitabu cha Waebrania,
ngo abamarayika
Biblia imesema malaika
ngo ni imyuka izikorera Imana.
ni roho ambazo zinamtumikia Mungu.
Ni imyuka izikorera Imana,
Ni roho ambazo zinamtumikia Mungu.
nibo bazakorera Imana.
Ni wao wanatumikia Mungu.
Abo ngabo ntiboshobora kugeza umuntu mu ijuru.
Wao hawawezi kufikisha mtu mbinguni.
Abamarayika tubafate nk'abapasiteri.
Malaika tunaweza kuwachukua kama vile wapastor.
Usomye hariya mu gitabo cya Ufunuo
Ukisoma hiki kitabu cha Ufunuo wa Yohana,
usanga bavuga ngo wandikire marayika w'itorero nyanaka.
walikuwa wanaandika, andikia malaika wa kanisa fulani.
Abo ni abayobora ayo matorero.
Ni wale viongozi wa makanisa fulani.
Abapasiteri bagereranyijwe n'abamarayika.
Mapasteri wanaofananishwa kama vile malaika, wale ambao wanawaongoza.
Aba babayoboye. Ntabwo ari umupasiteri uzokugeza mu ijuru.
Pasteri hata kufikisha mbinguni.
Nta muntu n'umwe uzogeza undi mu ijuru.
Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufikisha mwenziwe mbinguni.
Hano Yohana 14 ku murongo wa 6
Hapa sura yake ya 14 na mstari wa 6.
havuze ngo Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo.
Yohana yeye akasema Yesu ndiye njia na kweli na uzima.
Wenyine niwe nzira n'ukuri n'ubugingo.
Yeye peke yake ndiye kweli na uzima.
Marayika ni ikiremwa.
Malaika ni kiumbe.
Hari aho twasomye muri Ufunuo
Mahali pale ambapo tumesoma kwa Ufunuo
22 no ku murongo w'8,
22 na mstari wake wa 8.
Yohana amaze kwerekwa burya yari ku karwa ka Patmo,
Wakati Yohana alifunuliwa akiwa kwenye kisanga cha Patmos,
amaze kwerekwa ibintu byinshi na marayika yabimubwira,
alifunuliwa mambo mengi na malaika alikuwa pale akimweleza.
aramureba, aramwitegereza.
Yohana akamwangalia. Yohana akamtazama.
Amaze kumwitegereza aravuga ati reka mfukame gira muramye.
Wakati Yohana alimtazama sana, acha basi ni muabudu.
Arapfukamye ngo aja kumuramya, yikubita hasi imbere ya marayika.
Akapiga magoti kwenda kumwabudu. Akaanguka kifudifudi mbele ya malaika.
Marayika aramubwira ati reka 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 reka
Malaika akaanza kumkemea, akamwambia achia hapo, usifanye hivyo Yohana, mimi ni mtumwa kama wewe.
reka reka reka, naje ndi imbata mugenzi wawe. Imana ishimwe cyane.
Mungu wa mbinguni asifiwe.
Marayika ntiyo kugeza mu ijuru, ndi imbata mugenzi wawe.
Malaika aweze kukufikisha mbinguni. Mimi ni mtumwa kama wewe.
Abamarayika ni abaza batumwa gusa,
Malaika ni wajumbe tu ambao wanatumwa.
agatumwa n'Imana,
Ni mjumbe ambaye Mungu anatuma.
ni imyuka ngo iyikorera.
Ni roho ambazo zinatumikia Mungu.
Uzamwumva marayika Gaburiyeli
Nasikia malaika Gabriel
bazana ubutumwa bwiza, bavuga ngo uzobyara umwana w'umuhungu,
alileta habari njema kwa Mariamu, akamwambia utazaa mtoto wa kiume na huyu mtoto utamuita Yesu.
uzomwite Yesu, ni we uzokiza abantu ibyaha byabo bari mu isi.
Ni yeye ambaye ataondoa watu katika dhambi zao za ulimwengu.
Ni intumwa gusa.
Ni mjumbe.
Abamarayika Mikayeli bo kuja kurwana intambara.
Malaika Mikaeli yeye ni kwa kupiga vita.
Abamarayika ni imyuka ikorera Imana,
Malaika ni wajumbe ambao wanamtumikia Mungu kama roho.
ni ibiremwa bagenzi bacu,
Ni viumbe kama sisi wanadamu.
abakozi banyu ni ibiremwa nkamwe.
Watumishi wenu Ni viumbe kama nyinyi.
Abo ngabo ntiboshobora kukugeza mu bwami bw'Imana.
Wale hawaweza kukufikisha katika ufalme wa mbinguni.
Yesu aravuga ngo ni jewe nzira n'ukuri n'ubugingo.
Yesu akamwambia ni mimi njia na kweli ya kufika mbinguni.
Imana ishimwe cyane.
Mungu wa mbinguni asifiwe.
Ni jewe.
Ni mimi pekee.
Ntimukayobe. Ni je nzira n'ukuri n'ubugingo.
Msipotee njia. Ni mimi njia ya kweli na uzima.
Nta yindi nzira mwobona yo kubageza mu ijuru usibye gusa njewe.
Hamutapata njia nyingine ya kuwafikisha mbinguni isipokuwa tu Yesu.
Imana ishimwe cyane.
Mungu wa mbinguni asifiwe.
Ca gihe ca Nowa,
Wakati wa Nuhu,
yaza abwira abantu ngo imvura izagwa.
Nuhu alikuwa akiambia watu mvua itanyesha.
Imana iramubwira ngo genda wubake inkuge,
Akamwambia wewe ukajenge safina na watu wakakimbilie ndani.
abantu bazohungiremwo. Arakomeza arubaka,
Yeye akaendelea kujenga.
akabwira abantu ngo imvura izagwa,
Alikuwa akilalamika akiwaambia watu mvua itanyesha na hii ndiyo mtakimbilia ndani.
tubaka inkuge bazohungiremwo. Abantu bakabwira ngo twikomeze muzo kwinezeza.
Watu wanasema acheni hayo ya Nuhu tuendelee kujifurahisha.
Ijambo twari dushaka kuvuga ni iryo guhitamo uwo mushobora kujana.
Neno yetu ni kwamba tuamue ni nani tutaenda naye.
Yesu yaravuze ngo nimunkunda
Yesu akawaambia mkinipenda mimi
muzitondera amategeko yanjye.
mtashika sheria yangu.
Abisirayeli ntibitondeye amategeko n'amateka y'Imana,
Taifa la Israeli haikuweza kushika sheria za Mungu.
bituma Imana yideside kubavamwo
Na ndiyo maana Mungu alitoka miongoni wao kwa sababu hawakushika maneno yake.
kuko batitondeye iby'Imana. Amagambo bari barasezeranye ntibayubahiriza.
Kuna maneno ya ahadi ambayo walikuwa nayo, lakini hawakuweza kutii zile sheria.
Uku twobaza hano mu rusengero,
Hapa tukiweza kuleta swali kwa kanisa,
ninde uhawe ugenda atajanye n'Imana?
ni nani ambaye anatembea bila Mungu?
Ndayo n'uwo baraza revera wacu ntiyobamenye ngo amenye ngo uyu niwe ujana n'Imana,
Na hata tukiuliza mchungaji aweze kujua, akwambia huyu ndiye anatembea na mapenzi ya Mungu, huyu ndiye anatembea katika mapenzi ya Mungu,
uyu niwe ugenda mu bushake bw'Imana, uyu niwe utajana n'ubushake bw'Imana.
na huyu yeye hasimami katika mapenzi ya Mungu.
Byamugora,
Inaweza kuwa nzito kwake, lakini kuna yule ambaye anajua yote.
ariko hari ubizi we n'umwe. Haleluya!
Amena.
Hari ubizi n'umwe,
Kuna yule ambaye anajua yote, ni mmoja tu.
azi imirimo yacu,
Yeye ambaye anajua matendo yetu, anajua jinsi tunavyoishi, anajua jinsi tunavyotembea, anajua jinsi tunavyoishi, anajua jinsi tunavyotembea.
azi uko tumeze, azi uko tugenda, azi imyifatire yacu, azi imigenzereze yacu. Yesu yaravuze ngo nimunkunda,
Yesu akamwambia mkinipenda, angalia nini mtafanya, shikeni sheria za Mungu.
dore icyo mukora, muzitondere amategeko y'Imana. Nta handi nzira yo kuja mu ijuru,
Hakuna njia nyingine ya kwenda mbinguni,
inzira izogeza abantu mu ijuru,
njia ambayo itatufikisha mbinguni sote.
nubwo yoboneka igoye nka ya nzira twavuze yo kuja mu Minembwe,
Ingalau inaweza kuwa njia ambayo si rahisi kama vile kwenda Minembwe,
inzira isaba garama nyinshi yo kwitanga,
ambao ni njia inaomba kujitolea kabisa, kujizuiza kwa yale yote wengine ambao wanajifurahisha ndani.
kwibuza ibyo abandi bahaye bakora bo mu isi, wowe ugakora ubushake bw'Imana.
Wewe tunaendelea kufanya mapenzi ya Mungu,
Nguko guhitamwo neza.
kwa sababu hapo umeamua vizuri.
Ijambo ko riragusaba kino gitondo,
Neno linatuomba hivi asubuhi ya leo, chagua ni nani mtatembea naye,
hitamwo uwo mujana, hitamwo uwo mujana.
chagua ni nani ambaye atakuwa mwenzio katika safari.
Mose we yaranze ngo jewe sinajana na marayika
Musa akamwambia Mungu, siweze kwenda na malaika kwa sababu ni kiumbe kama mimi
kuko ari ikiremwa nkanje, kandi ni umuntu uzi utumwa gukora imirimo wavuze,
na ni mjumbe ambaye wanatuma kwenda kufanya kazi, haweze kuwa na uamuzi wa mwisho.
nta decision finale agira. Ariko wowe Mana, yari yarabonye ibyo Imana yamukoreye, aravuga ngo wowe Mana, wowe ubwawe ntitutajana,
Lakini wewe Mungu alijiona yale matendo ya Mungu, akasema wewe Mungu, kama utembee na sisi,
nimutumvira amategeko y'Imana,
kama mshike sheria za Mungu, kama tutii sheria za Mungu.
nitutubaha amategeko y'Imana, bene data, ko tuba twahisemo nabi.
Ndugu wapendwa, hapo tayari tumechagua vibaya.
Guhitamwo neza
Lakini kuchagua vizuri ni kutii sheria ya Mungu na mapenzi ya Mungu.
ni ukumvira ubushake bw'Imana. Icyo Imana ibuza ngo mureke iki ngiki,
Kile ambacho Mungu anatukataza tunakiacha.
mureke kubesha, mureke kwiba, mureke gusambana, mureke kuroga n'ibindi bisa n'ibyo ngibyo.
Tuache kusema uongo, usiibe. Tuache usherati, acheni na ulozi na mengine kama hayo.
Mu gihe mutarareka izo nzira zanyu mbi,
Kama muko hapa kama toka katika zile njia mbaya, wewe ungali unachagua vibaya.
muracahisemo nabi. Ariko kino gitondo ijambo ryatubwiye ngo tugende duhitemo neza, uzatugeza mu bwami bwo mu ijuru ni uwumvira ubushake bw'Imana.
Lakini asubuhi ya leo neno limetuambia hivi, tuchague vizuri. Ile ambayo itatufikisha katika ufalme wa mbinguni ni yule ambaye anatii mapenzi ya Mungu, anayetii mapenzi ya Mungu,
Uwumvira ubushake bw'Imana, uwo Nguwo ari mu nzira nziza,
Mtu huyo yuko katika njia nzuri.
ari mu nzira nziza,
Yeye anasimama kwenye njia nzuri.
ari mu buyobozi bwiza, ariko utazawumvira amategeko y'Imana.
Yeye anakuwa katika uongozi mzuri. Lakini kama hutii sheria za Mungu,
Baravuga buri munsi abapasiteri, abavuga butumwa baraza hirya no hino,
mapasteri wanasema kila siku, wainjilisti wanakuja wanasema, watu wengi wanasema neno la Mungu wanalitangaza, lakini watu wanafunga masikio.
abantu bavuga ijambo ry'Imana benshi baravuga ubutumwa bwiza, ariko abantu bagakomeza kwiziba amatwi. Niko umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo abaza baziba amatwi yabo, abaza bumva ijambo ry'Imana,
Mwimbaji yeye akasema wale ambao wanafunga masikio yao wasisikie neno la Mungu.
abaza bumva ijambo ry'Imana bakaziba amatwi yabo,
Wale ambao wanasikia neno la Mungu wanafunga masikio yao, wale hawataona Yerusalemu mpya.
abo ngo ntibazabona Yerusalemu. Imana itubabarire.
Mungu wa mbinguni aturehemu.
Mushake twumvira Imana, nitwumvira ubushake bw'Imana, nitugenda uko Imana ishaka,
Tutafute kumtii Mungu, tukitii mapenzi ya Mungu, tukitembea kama vile Mungu anapenda,
ni ukuri tuzagera mu bugingo bw'iteka.
kwa kweli tutafika katika uzima wa milele.
Ubwo bugingo tuzabubona,
Uzima wa milele tutaingia.
ubugingo bw'iteka buzabona ba bandi bahisemo neza, ba bandi bahisemo kureka ibyaha, ba bandi bahisemo kureka inzira mbi,
Uzima wa milele ni wale ambao wamechagua vizuri, wale ambao wameamua kuacha dhambi, wale ambao wameamua kuacha njia mbaya, hao ndio watamuona Mungu.
abo nibo bazobona Imana. Yesu yaravuze ngo
Yesu amesema hivi,
inshuti z'Imana ziza zikora ibyo Imana ishaka.
rafiki wa Mungu wanafanya mapenzi ya Mungu.
Umuntu ushaka kwihindura ngo inshuti y'Imana
Yule ambaye anapenda kuwa rafiki ya Mungu
rero gukora ibibi,
aache kutenda dhambi.
aba yihinduye ngo umwanzi w'Imana.
Tayari hapa anakuwa adui wa Mungu.
Nagize ubwoba, utu tuntu twikora gutya gatoya, uhindutse umwanzi w'Imana.
Nimeogopa sana, kama matendo madogo madogo kidogo tu hivi, hapo tayari wewe unakuwa adui wa Mungu.
Umuntu ukora ibitajanye n'ubushake bw'Imana,
Yule yeyote ambaye anatenda yale ambayo si mapenzi ya Mungu, ninawaambia na mimi nikijiambia,
ko ndababwira mpaye nibwira, duhere none twumva ijambo ry'Imana,
tangu sasa tuanze kulisikiliza neno la Mungu, tuchague vizuri.
duhitemo dukora ibyiza. Niko wa munsi babwiye Kayini,
Hiyo ndiyo siku tena Mungu alimwambia Kaini, Bwana akamwambia Kaini, Kaini, nini?
Uwiteka ngo yabwiye Kayini, Kayini we, nukora ibyiza ntuzemerwa.
Ukitenda mema na wewe utakubaliwa.
Bwinshi ikintu cagoranye, abantu bazakenera ngo babavuge neza, kandi bahaye bakora ibibi.
Hiyo ndiyo imekuwa shida. Watu wanapenda wasifiwe na watu, na wakitenda mabaya.
Ugakenera ngo bakuvuge neza,
Unapenda usifiwe,
ibyo ukora bihaye bihakana uko ukenera.
lakini matendo yanakana ile ambayo unapenda.
Ariko ijambo ryavuze ngo nukora ibyiza, nukora ibyiza uzemerwa.
Ukitenda mema, ukitenda mema na wewe utakubaliwa.
Bene data, kino gitondo cy'uno munsi wa none ijambo riraje rivuga ngo uhitemo neza.
Ndugu wapendwa, asubuhi ya leo neno la leo ni kwamba amua vizuri, chagua vizuri.
Guhitamo neza kumvira Imana
Kuchagua vizuri kumtii Mungu ni kujitendea vizuri wewe peke yako.
no kwigirira neza wenyine, ugahitamo kugira neza no kwigirira neza wenyine.
Ni kuamua kutenda vizuri, ni kujitendea vizuri wewe peke yako.
Yesu hariya muri Ufunuo yaravuze ngo
Kwa Ufunuo tena Yesu amesema hivi, naja upesi, naja upesi.
ndaza vuba, ndaza vuba. Vuba bw'Imana ntitubuzi.
Ujio wa Mungu hatujue.
Hari igihe twe tuvuga ngo biracatinze,
Labda sisi tunaweza kusema kama ile lugha itakawia.
umuntu yabona afite sante akavuga ngo biracatinze.
Kama mtu anaona angali na afya anasema vitakawia.
Vuba bw'Imana ntitubuzi.
Hiyo usemi wa Mungu hatuijue vizuri.
Umunsi umwe ku Mana ngo ni nk'imyaka 1000,
Siku moja ni kama siku 1000 mbele za Mungu.
kandi n'umunsi umwe nawo n'imyaka 1000 na yo iharura nk'umwaka umwe.
Nayo miaka 1000 ni kama siku moja kwa Mungu.
Imana niyo yahoze kuva kera,
Mungu ndiye aliyekuwa hapo kaleni, na huyu Mungu ndiye yupo leo, na Mungu ndiye atakuwako nyakati zote.
Imana niriho none, Imana niyo izahoraho ibihe byose. Urumva ku myaka 1000
Kwa miaka 1000 haiko kitu mbele za Mungu.
ntabwo ari ikintu imbere y'Imana. Ijambo rivuga ngo ndaza vuba, nzanye ingororano,
Neno la Mungu linasema naja upesi, naja na kulipa kila mtu.
nzanye ingororano,
Ninakuja kulipa zawadi ya kuzawadia kila mtu.
nzogorera umuntu wese
Nitazawadia kila mtu yeyote ambaye anafuata na gisa ameamua
ibikwiranye n'ibyo yahisemo, ibyo yahisemo.
yale ambayo ameyachagua.
Uwahisemo gukora ibyiza
Yule tayari ameamua kutenda vizuri, anakuwa na zawadi ya uzima.
afite ingororano y'ubugingo. Uwahisemo gukora ibibi
Yule naye amechagua kutenda mabaya, naye kuna hasara huko mbele zake, kuna kuangamia, kuna kukosa uzima.
hari akaga imbere, hariho kurimbuka, hariho kubura ubugingo. Ijambo ry'Imana rivuga ngo bamwe bazazukirwa Bazozukira ubugingo buhoraho.
Neno la Mungu linasema mmoja watafufuka wakipata uzima, na wale ambao wametenda vibaya
Abandi nabo barya bahisemo nabi bazozukira ngo gusuzugurwa
nao watafufuka na kudharauliwa.
No gusuzugurwa no gukorwa n'isoni ibihe byose.
Ni kudharauliwa na kuaibika milele.
Biteye ubwoba bene data, umuntu kuboneka yarakoreye Imana, uzutanga amasadaka, ugatanga icacumi, ugakora imirimo yose igenewe mu rusengero, amafaranga babe bacira ukayatanga, ariko utarategereje ubugingo bwawe.
Inaogopesha wapendwa, kuona mtu amemtumikia Mungu, unatoa sadaka zako, unatoa sehemu ya 10, kazi zote za kanisa unazitenda, na ile michango yote wanasema unaitoa, lakini wewe haukuamua vizuri juu ya maisha yako.
Ibyari byiza
Ingelikuwa heri
nuko uhitamo neza.
uchague vizuri na wewe.
Guhitamo neza ni ukwigirira neza.
Kuchagua vizuri ni kujitendea mema.
Muzamubona umuntu akamahitamo kuba umusinzi nyine bikaba.
Unaona mtu yeye anaamua kuwa mlevi na anakuwa mlevi.
Yewe nyabuna areka inzoga,
Tunamsitu na kubembeleza acha pombe.
akama yihitiramo kwibera umusinzi, abandi bazaza mu ikanisa we nta ruhazi.
Yeye tu anaamua kuwa mlevi. Wengine wakienda kukusanyika, yeye hafike kanisani.
Imana itubabarire guhitamo nabi.
Mungu atuhurumie kuchagua vibaya.
Uwo ni umufano dutanze, byenda hariho n'ico nawe uzi ukora
Hiyo ni mfano tunaleta, lakini kuna wengine wengine yale ambayo unayo yafanya ambayo hayaambatani na mapenzi ya Mungu.
kitajanye n'ubushake bw'Imana. Nimba ukora ikintu kitajanye n'ubushake bw'Imana,
Kama wewe unafanya tendo lolote ambalo haliambatani na mapenzi ya Mungu, acha hiyo tendo katika jina la Yesu.
ico kintu kireke mu izina rya Yesu. Ureke ico kintu,
Acha hiyo tendo katika jina la Yesu.
nugikora uzohaye wigirira nabi, ariko nukireka uzoba uhisemo neza, ubugingo buhoraho uzabubona.
Ukitenda hiyo unajifanyia mbaya. Ukiacha hapo tayari unaamua vizuri, na uzima wa milele utaupata.
Yesu adufashe, Yesu atwihanganishe.
Bwana Yesu atusaidie, na Bwana Yesu atupatie kuvumilia.
Muri aravuze ngo nzanyura mu misozi, nkanyura mu mataba.
Mwimbaji anasema napita kwenye milima, napita hata kwenye mabonde.
Turi mu butayu bukomeye.
Tuko katika jangwa ambayo ni zito.
Iyi si ni ubutayu turimo,
Dunia hii ni kama jangwa ambayo tunayoishi, ambayo inajaa mashida.
yuzuyemo ibibazo, ariko dusaba Imana kugira ngo ijane natwe.
Lakini tuombe Mungu kutembea na sisi.
Mose we yakeneye kujana n'Imana, aravuga ati tutajana nawe jewe sindi buhaguruka aha ngaha.
Mungu yeye akaamua kutembea pamoja na Mungu. Kama tutembee na wewe sitasimama hapa.
Nubwo yamwifuje wenyine, ariko yaravuze ngo twese ujane natwe twese.
Na hakusema peke yake, akasema tembea pamoja na taifa lote.
Abakozi b'Imana muhaguruke,
Watumishi wa Mungu tusimame.
muhagararire, mutambamire abantu,
Msimamie watu.
mwinginge Imana ijane n'ubwoko bwayo, kuko Yesu yavuze ngo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo,
Msihi Mungu. Na Mungu atembee pamoja na taifa lake. Kwa sababu Yesu amesema ndiye njia na uzima.
niwe gusa tumuciyemo
Ni kwa yeye ambao tunapitia.
ubugingo buhoraho tuzaba tubufite.
Hapo tayari tuna uzima wa milele.
Imana idufashe, Imana idukomeze, Imana itwihanganishe, twe kuba nk'Abanyisiraheli
Mungu atusaidie, na Mungu atuimarishe, na Mungu atupatie kuvumilia. Tusikuwe kama taifa la Israeli
bibagiwe akanya gatoya
ambao kwa muda kitambo waliweza kusahau na wakatengeneza sanamu na wakaiabudu na kuanza kusema huyu ndiye Mungu aliyetuondoa katika Misri.
bakiremera igishushanyo bakagisenga, ngo iyi niyo Mana yadukuye mu Giputa. Dusabe Imana idufashe, kuko nta kinanira Imana, kandi Imana yacu ni nyembabazi, izabidufashemwo.
Tuombe Mungu atusaidie, kwa kuwa hakuna lile ambalo linashinda Mungu, na Mungu wetu ni wa rehema, na Mungu atatusaidia.
Yesu aduheze umugisha.
Yesu atubariki.
Amena.
Amena.